Wajaluo, nataka kuongea Kiswahili ili Wakikuyu wasikie. The biggest enemy to Luo community is retired President Uhuru Kenyatta. William Ruto, we are sorry for what happened in Nyayo Stadium the other day. Hao ni walikuwa Wakikuyu wenye walikuwa wamesafirishwa wakuja hapo wakupigie hizo mashangwe na nderemo. Sisi tukupigie shangwe na nderemo ya nini na hukutusaidia? We know you. We know you, bwana retired president, and we are in broad based. Our king is gone, but we are in broad based government. We know that this Jalango loves us more than you did. You wasted Agwambo's time. You wasted our time without nothing. Uliweka tu Agwambo hapo. Mchoyo wewe. You should be our greatest enemy. Naambia Wajaluo hivi ili msikie Wakikuyu, ili msikie. Mimi hakuna kitu naficha. Nisipate Mjaluo anashangilia Uhuru kesho kwa matanga ya baba. Mnafaa kushangilia His Excellency the President. Na acha nikwambia hivi Ruto, if you will not meddle in the politics of Luo Nyanza, of Homa Bay to be more particular, we will support you. You must give our leaders like Gladys Wanga and the rest opportunity to lead their people. If you meddle, tell your dogs to stay away from politics in Luo Nyanza. Hivyo tutaelewana. Otherwise, Wajaluo tuko ndani ya serikali. Baba wanted the best for us. That is why amekufa akatuwacha kwa serikali. Uhuru ni tapeli. Uhuru ni tapeli kubwa. Mimi niko